Dozen Selection.
Kwa mtu mwenye akili ataona tweet yangu kuwa ina akili zaidi, umenielewa? Kwa sababu si tu kwamba nimeegemea upande wa Wasafi na labda na upande wa labda wa Gigy Money na Wasafi, hapana. Yaani kitu ambacho mimi nimekiongea ni kitu chenye akili, kwamba ni bora mumuongezee mtu mmoja ambaye kwa sababu anaweza akafanya hata michango, umenielewa? Akafanya, kwa sababu unajua mtu mmoja kuna uwezekano ana marafiki, ana ndugu, anaweza akahimili kwa miezi 6 bila kufanya nini? Bila kufanya shows, umeelewa? Kwa sababu pia yeye ana account ya YouTube, anaweza akapata pesa. Sasa je, wale wafanyakazi wa Wasafi ambao wako wengi sana, wana familia zao, wana nini, unafikiri wataishije? Umeelewa? Ndio kitu ambacho mimi nimekiangalia. Nimeangalia pia kuna watu wana matangazo yao pale kwenye ile TV. Nimeangalia kuna watu wana mikataba pale ya hayo matangazo na vitu mbalimbali. Kwa hiyo sijaegemea tu upande wa Wasafi, hiyo nimeegemea hata ingekuwa TV yoyote. Miezi 6 ni mingi sana kaka. Yaani ni mingi sana.
Okay.
Ina maana ni nusu mwaka tayari. Unawaua watu nusu mwaka. Je, mapato ya hayo nusu mwaka inakuwaje?
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini kuna watu wengine wanahisi kabisa Foby unajiamini sana. Hauogopi kama inaweza ikageuka upande wako kuwatetea Wasafi?
Mimi siogopi kwamba eti sijui upande wangu mimi itaniathiri, hapana. Mimi unajua kutoa mawazo, mimi nimetoa mawazo na nimewaombea watu msamaha kwamba wapunguziwe. Sasa kwa mfano TCRA labda wakirudi upande wangu mimi watanishtaki kivipi? Sina kosa, lakini nimejaribu kushauri, umeelewa? Nimejaribu kushauri kile kitu ambacho mimi nakiwaza kupitia watu wengi. Hiyo adhabu ya miezi 6 nimeona tu ni mingi sana, na ndio maana nimejaribu kushauri kitu kama hicho, umenielewa?
Okay.
Nimeona comments za watu wengi sana wanasema labda unajipendekeza, labda nini, umenielewa? Yaani kila mtu anaongea kitu chake, lakini kiuhalisia mtu akikaa hata peke yake, mimi nimeongea kitu chenye akili sana, nimeandika kitu chenye akili sana kwamba hata Wasafi isipochezwa, isipofanya kazi, ina maana hata nyimbo zangu mimi hazitopigwa, kuna watu watanikosa kuniona, umenielewa? Kwa hiyo kama mwanamuziki lazima nitetee kwamba sawa, kimaadili haijakaa sawa, umenielewa? Haijakaa sawa kimaadili kwamba yule dada alivyovaa na nini, huwezi kukaa na wazazi. Na swala la maadili mimi mara nyingi huwa napigana nalo na watu ni mashahidi. Juzi tu hapa nimetoka kutweet Twitter moja ambayo ilitembea sana, umenielewa? Hiyo hiyo ya mambo ya maadili, kwamba kuna lile neno ambalo wanalitumia sana, sijui nionyeshe alichokupa mama, umenielewa?
Yes.
Ni kwa nini kila msanii anaimba hivyo alafu ni matusi ambacho si kitu cha sahihi? Kwa hiyo natetea pia kwenye swala la uandishi, umenielewa? Kwa hiyo vitu kama hivi mimi napinga pia, ila kwenye swala la adhabu basi ingekuwa hata adhabu miezi 3 au miezi angalau at least ni 4 angalau, lakini miezi 6 ni mingi sana. Kwa hiyo mimi sidhani kama TCRA watachukia kuona mimi nimewaombea msamaha labda Wasafi au na kitu kama hichi, sidhani kama itatokea hivyo.